Katika kinanda cha utukufu. Hii ni Ebeneza RTV. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment.
Umeona? Lakini baada ya miaka 3 hiyo, huwezi amini ndugu mwandishi, siku hiyo nikapata taarifa kwamba kuna mtu mmoja alitokea, yani kama alikuwa wanaitwa sijui ni rambaramba, sijui ni kama mganga wa kienyeji, alikuwa ametokea hapo kijijini, na nikapata hiyo taarifa kwamba kuna huyo mtu anatembelea hapo kwa ajili ya yani alikuwa anapita na mambo ambayo yanahusiana na ushirikina, anapita nyumba baada ya nyumba.
Huyu mtu alitokea wapi?
Sijajua, ila nilisikia tu kwamba amekuja hapo kijijini na wasaidizi wake. Kiukweli alijulikana sana, yani mpaka mimi nikaja nikapata taarifa. Kwa hiyo nikapata hiyo taarifa, na wakati huo dadangu alikuwa anajitahidi kuwasiliana na mimi, na hiyo siku akanambia kwamba huku kuna watu wamefika, kwa hiyo wanapita majumbani wanatoa vitu vya ajabu ajabu. Nikajaribu kumdadisi yani vitu vya ajabu kivipi, ndo akanambia kwamba yani huwezi amini mdogo wangu, yani huku yani jina la babangu limeharibika kabisa, kwamba inasemekana mali alizokuwa nazo yani ni watu tofauti, umeona, kwa sababu yani ni vitu ambavyo vilikuwa vinashangaza, huwezi kuamini ndugu mwandishi, yani vitu vya ajabu ambavyo vilikuwa vinatokea pale nyumbani. Kwanza vifo vya ndugu vilikuwa vinatatanisha, alafu pia babangu ndo ambaye alikuwa anaongoza kwa chakula, na hata hizi mvua zikinyesha za ikawa mawingu yanatanda juu kwa ajili ya mvua, lakini ile mvua inaweza ikawa inanyesha tu katika eneo letu. Kwa hiyo ni hivyo ndugu mwandishi, yani mpaka kufikia stage wanakijiji wakawa wamecharuka, yani baada ya kuona kwamba hizo mvua zinaweza, wingu linaweza likatanda, lakini baadaye utakuta linahama linakuja upande ambapo eneo la baba, kwa sababu babangu ni alikuwa ana shamba kubwa, yani ni kubwa, nikisema kubwa ninamaanisha yani ni kubwa, umeona. Kwa mvua ilikuwa inanyesha na ukute wanakijiji wengine vitu au mazao yanakuwa yanakauka, lakini ukija kwetu sisi ni mazao yani yananawili na mvua inanyesha kwa wakati. Kwa hiyo sasa wakawa ni yani wanajiuliza, ni viulizo vingi kijijini. Sasa ilifikia stage kwamba wamemuhisi, baadaye ikabidi tu waweke uhakika, na kila mtu alikuwa ameshachoshwa na hiyo tabia. Unaona, unaweza ukamuhisi mtu pasipokuwa na kidhibitisho, lakini vitu ambavyo alikuwa navyo babangu vilipelekea kwamba mtu hata kama hajaamini anaweza akaamini kutokana na hali halisi jinsi ilivyo. Na ukija kuchukulia yani kwamba wakiunganisha matukio pamoja na yule kuku ambayo kwamba yani mimi mwenyewe sijazaliwa, lakini yule kuku yupo, na kabla hata ndugu zangu huyo kuku ni yupo, umeona. Kwa hiyo wakawa wakija wakijumlisha matukio hayo, wakawa wanashindwa kuamini kabisa kwamba hakuna, yani walikuwa wanahisi kabisa kwamba huko mbele inaweza likatokea tukio la ajabu sana. Na ndio maana ilivyotokea hao wataalamu wakaona kwamba sasa ni bora iwe hivyo, unaona. Kwa sasa ilipofikia hapo, dadangu ikabidi anitafute na anielezee kwamba wana kijiji wa huko wamechoka, na kwamba yani kijiji kizima tunazungumziwa sisi tu. Wanakijiji hawapati mvua, mazao yanakauka, lakini kwetu sisi kila kitu kipo, unaona. Basi nakumbuka hiyo siku ilikuwa nimeongea na dada, na wakati huo nipo na mamdogo. Baadaye tukajadili na mamdogo, akanambia kwa hiyo hao watu wanakuja kwa ajili gani? Nikamuelezea, akaniambia basi sawa, ngoja tupange ratiba sawa, basi hata wewe uende ukashuhudie huko kitu kitakachotokea, umeona. Basi nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa, Mama mdogo akawa amenipatia nauli, mimi nikafunga safari kurudi nyumbani. Kweli nilirudi na nilimkuta dada yangu na akaniambia kwamba hao watu wapo katika mzunguko nyumba hadi nyumba na hapa kwetu watafika. Nikamuuliza dada, kwa hiyo wewe umefikiria nini? Akasema mimi nimefikiria kutokana na mambo yanayoongeleka hapa kijijini, ni bora huyo mtu afike ili tujue nini kinaendelea, kwa sababu akanieleza baadhi ya matukio ambao wameshapitia hao watu na vitu vilivyotokea. Kwa hiyo bora tu wapite na hapa kwetu, kama kuna tatizo tujue, na kama hakuna tatizo tutajua pia. Basi ikabidi nitulie. Na kumbuka siku ya Ijumaa nimefika kule Jumamosi, tumeshinda mpaka Jumapili, Jumatatu ndo wakawa wamepita wale watu. Basi hiyo siku ya Jumatatu ilivyokuwa imefika, kutokana na maajabu ya pale nyumbani, kwa kweli kila mtu wa kijiji kile alitamani kujua kitu gani kitaendelea au kitu gani kitatokea pale nyumbani. Huwezi amini ndugu mwandishi, watu ni walikuja, yani walifurika wengi, na sio wa kijiji kile pale kwetu tu, hapana, vijiji vya jirani vyote walikuja, yani walifunga safari, walijaa, ni wengi walijaa pale nyumbani, yani mpaka sisi wenyewe tukaanza kuogopa, tukaogopa kabisa. Na walivyokuwa wamefika pale na ngoma zao na vitu fulani, yani kama manyanga, wakawa wanayapiga yale manyanga huku wanaimba, yani wanaimba tena wanaimba kweli kweli. Basi wakawa wameizunguka ile nyumba, wanazunguka huku na huku, wanaimba na zile ngoma wanapiga, na huku wale wasaidizi wakasema kwamba wote tuimbe kwa pamoja, jamani, tusaidianeni kuimba, imbeni. Basi sisi tena tukawa tunaangalia kitu gani kitaendelea. Basi baada ya hapo, wakati huo babangu alikuwepo tu pembeni, kuna jiko hapo nje, alikuwa anaota moto hapo. Basi baada ya huyo mganga akawa ameimbaimba pale, kwa hiyo akawa baada ya kuimba wamezunguka tayari. Wakati huo babangu alikuwa na wasiwasi, anatetemeka, analia, unaona, yani analia, yani analia ambapo hatujawahi kumuona, yani hatujawahi kumuona baba akilia. Basi baba alikuwa analia sana, yani huwezi amini, hatujawahi kuona baba amelia kama ile siku. Mpaka tena nikaingiwa na roho ya huruma tena, nikaanza kujilaumu tena, naambia dada, hivi kwa nini hawa watu wamekuja hapa? Hebu angalia baba alivyokuwepo, Yupo katika ile hali. Hivi inakuwaje sasa? Pasipo kujua kwamba uko mbele au baba analia kwa sababu gani na nini kitatokea, unaona? Basi wakati huo ambapo baba alikuwa analia na ni yule mganga alikuwa anafika pale uwanjani kabisa, pale katikati uwanjani, na akawa amechukua viti, maana pale kuna viti vile vigoda vya kule kijijini, kama mnatambua watu ambao wa kule, na nikisema kigoda najua watakuwa wanajua namaanisha nini. Akawa amechukua yule mganga, akawa ameweka katikati ya uwanja na akaenda kumshika baba mkono, akaja akamkalisha pale. Basi akawa anamzunguka pale huko anaimba zile nyimbo zake na akihamasisha wale wasaidizi wake na watu wengine kwamba waimbe kwa bidii, yani waimbe tena kwa bidii zaidi. Basi yeye akiwa anamzunguka pale huku anamshika kichwa, babangu ni anatetemeka, yani anatetemeka, anatetemeka, meno anagongana, utasema ni anasikia baridi ya namna gani. Sasa nikaa najiuliza kwamba sasa nini kitatokea au kitu gani kitaendelea hapa, mbona tena baba yupo kwenye wakati mgumu. Dada akaniambia hebu tulia mdogo wangu, utaona. Na inaweza ikawa tofauti kwa sababu walivyokuwa wamepita hizo nyumba nyingine, na dada akawa ananiambia kwamba alikuwa anaenda kushuhudia, ni tofauti kidogo na hapa nyumbani, umeona. Kwa hiyo hebu tulia hapo.
Hebu we tulia, afu angalia, usilie wala usihuzunike, kwa sababu inaweza ikawa ndio inamsaidia baba kwa namna moja au nyingine. Basi akawa ananisii pale. Yaani kuna wakati mpaka nikaa najisikia vibaya, natamani nisiangalie ile hali jinsi baba alivyokuwepo pale, anamwagiwa midawa. Dada akawa ananishika akaniambia, usiondoke popote, kaa hapa tu, wewe unaangalia. Umeona? Basi tumekaa pale, yule mganga anaendelea kule, akawa ameita dawa pale, msaidizi wake mmoja akawa amesogea pale, wengine wakawa wanaendelea kuimba, na yale wengine wanapiga yale manyanga tena kwa kasi kabisa, na watu wakawa wamejaa kibao, yani mzunguko wamezunguka. Kuna wasaidizi wengine wanakuja wanapushi watu wakae pembeni ili kupata nafasi na kuogopesha kabisa kwamba jamani, kuweni chukueni tahadhari, yani kwamba msisogee sana huku mbele, kaeni pembeni ili muweze kuona kila kitu kitakachoendelea. Basi baba akawa anachanjwa pale kichwani, akawa amenyolewa kwanza, ananyolewa pale baadhi ya nini, yule mganga alikuwa ameshika nini kama mkia wa ng'ombe, ambapo alikuwa anachovya kwenye dawa zake kama majimaji fulani, akawa anamputia baba kule kichwani, yale matone yanamdondokea kichwani, huku akiongea maneno yake ya sijui ni maneno ya aina gani, kama ya kimila, sijui ni kama ya lugha fulani hivi. Basi akisema hivyo baba anashtuka, anatetemeka, ni mtu ambaye yani kama mtu mwenye mapepo. Basi watu tulikuwa tunaendelea kuangalia hayo matukio. Baada ya hapo akamnyoa, anamnyoa huku anatamka hayo maneno yake, akamaliza. Baada ya hapo ikaletwa tena dawa nyingine ya unga, akamchanja pembe nne za kichwa. Baada ya hapo akawa ameogeshwa maji, akawa amewekwa hapo, ameachwa hapo hapo nje, na wakamwambia ukae hapo hapo, usisimame kwenda sehemu yoyote. Kwa hiyo akawa amekaa tu pale, na mganga alikuwa bado akiendelea na kazi zake kuzunguka huku na kule, huku akiimba, anazunguka nyumba na wale wasaidizi wake wanamfuata nyuma. Basi baada ya hapo alipomaliza kuzunguka zunguka, akaja akafika mpaka mlangoni, yani ni mlango wa kuku ambao wana kama banda fulani ambao wanakaa kuku, na ndo ambapo kuna huyo kuku, kama mnakumbuka nilisema kwamba kuna kuku wa ajabu, na huyo kuku alikuwa anakaa tofauti na kuku wengine, yani kwamba baba alikuwa mchanganyi kabisa, yani katika hilo banda, lakini alimtengea sehemu yake ambapo hajichanganyi na kuku wengine. Unaona? Kwa yule mganga alipokuwa amefika pale mlangoni, na mlango ulikuwa wazi, akawa amesimama pale na akasitisha zile ngoma kwa muda, na akasema kwamba zoezi moja tumemaliza, tunaelekea kwenye zoezi jingine. Kwa hiyo hapa nawaomba wananchi tuwe makini na tuendelee kuimba, kila mtakachoambiwa mkifate, tuimbe kwa bidii ili tuweze tusaidiane, tuweze kufika hatua ya pili. Basi sasa watu wakawa na hamu kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Wakati huo alikuwa anaelekea kwenye ule mlango wa kuku sasa, na huyo kuku alikuwa amekaa na anaonekana, yani mlango ulikuwa wazi wazi na kila mmoja yule kuku alikuwa anamuona. Kwa yule mganga alipokuwa amefika pale mlangoni akaganda pale, akageuka tena akawa anauliza wananchi, jamani, vipi, mmemwona huyu kuku? Basi watu wakajibu ndio, tumemuona. Akajibu, vikweli mnaamini kwamba huyu ni kuku? Akasema ndio, sisi tunamuona kama kuku. Unaona? Basi yule mganga akawa amecheka sana, yani amecheka, yani anacheka anacheka anacheka, akawa anacheka. Basi nakumbuka alikuwa anacheka sana, alicheka na kutikisa kichwa, yani kama kwa dharau fulani.
Unaona, lakini baadaye ikabidi akawaambia watu kwamba huyu kuku ni kuku ambaye sio kwamba nyinyi mnavyodhani kama kuku kama kuku wengine, hapana. Huyu kuku ni katika macho ya kawaida nyinyi ndio mnamuona kama kuku, lakini kuku huyu naweza nikasema sio kuku tena, ni kiumbe kimoja hatari sana, tena hatari hatari sana. Na akauliza, je, mnataka kujua kwamba kuku huyu ni wa aina gani? Watu kwa hamu wakajibu ndio, tunataka tuone. Basi akawa anazidi kufungua ule mlango uwe wazi zaidi. Baada ya hapo akawa ameita tena wale wasaidizi wake na zile dawa zake anazojua mwenyewe. Akawa ametumia ule mpusi au usinga kwa ajili ya akawa ameita wale wasaidizi wake na akaagiza vitu ambavyo anahitaji yeye kutumia, na alikuwa anatumia ule ule mpusi au usinga kuchovya katika dawa zake na kumicha pale kwa yule kuku aliyokuwa amelala pale. Aise, huwezi kuamini kilichotokea. Ni alikuwa maajabu ambapo kila mtu hakuamini. Kwanza kila mtu alikimbia kutokana na kitu cha ajabu kilichotokea pale. Ni kitu cha kutisha sana, tena sana. Basi baada ya pale ule mganga akasema, mbona sasa mnakimbia? Msikimbie, msiogope, msiogope, sogeeni, sogeeni mje kuona, kwa sababu nyinyi mlikuwa mnasema kwamba yule ni kuku. Sasa kama mnataka kuamini kama sio kuku, hebu sogeeni muhakikishe. Huwezi amini ndugu mwandishi, kitu kilichotokea pale, yani kiukweli kwa binadamu yeyote lazima aogope. Pamoja na yule mtaalamu alikuwa anasema sogeni mje kuangalia, lakini yani kusogea pale inatisha, huwezi kutazama. Yani kitu kilichotokea pale aisee, ni kitu cha ajabu tena sana. Basi kwa hiyo watu ikabidi tu waendelee kushangaa. Ikabidi washangae, na baadhi ya watu ambao walikuwa wanahisi wakaweka uhakika kabisa na wakaamini kwamba inawezekana kuna vitu vikubwa zaidi ya hapo. Kwa hiyo wengi walikuwa wamepata hamu ya kuendelea kusubiri, na wengine bado walikuwa wanaendelea kuja. Kwa hiyo hivyo wenye ujasiri wakawa wanasogea, wanaangalia, na kitu ambacho kilitokea pale, ndugu mwandishi, ni nyoka. Yaani nyoka mkubwa sana. Yaani nyoka jamii ya kobra, ni nyoka mkubwa. Ndugu mwandishi, yani yule nyoka ni alikuwa wa maajabu kwa sababu kwanza alikuwa mkubwa, mnene, na magamba yake ni ya nyoka, na ni ambapo yule kuku ambaye tulikuwa tunamuona kila siku, sisi tulikuwa tunadhania kama kuku, lakini kwa ile siku alibadilika akawa nyoka. Katika hali ya kubadilika kwa haraka haraka, ni alikuwa amejiviriga sehemu moja hivi, lakini baada ya pale alionyesha kwamba ana hasira, ni mkali, ana magamba. Lakini sasa cha kushangaza kwamba alikuwa na kichwa aina kama ya paka. Kwa hiyo ni alikuwa nyoka wa maajabu, kila mtu alistaajabu sana, alistaajabu. Kila mtu alikuwa anashangaa kuona kwamba ni nyoka wa namna gani ambaye ana umbile kama nyoka na magamba, lakini kuanzia hapa shingoni mpaka kuja huku kichwani ni jamii ya paka. Yaani paka huyu ambaye anafugwa katika majumba ya watu, umeona. Lakini nyoka huyo alikuwa ni wa namna mbili, yani upande paka kuanzia hapa shingoni kuja huku chini ni nyoka tena mkubwa na ni mrefu. Alikuwa ni mkali, yani ni mkali, na ndo kitu ambacho kisababisha watu waogope. Baada ya pale, yani alijivurugua akawa anatembea na yani anakimbia mle bandani, Anakimbia huku na huku, shingo ameiweka juu, ambapo mbele yake alikuwa amesimama yule mganga na watu, na mganga alikuwa anasihi watu, msikimbie, msikimbie, njoni mshuhudie, huyu ndio kuku ambao mlikuwa mnamjua kama kuku, lakini sio kuku ambao nyinyi mlikuwa mnamdhani. Basi baada ya pale ikabidi awai kuchukua zile dawa zake, akatumia tena ule kile kifaa, ule mpusi msinga kwa ajili ya ile dawa yake ya maji. Baadaye akachukua na dawa ya unga akampulizia. Alivyopuliza yule nyoka akawa ameishiwa nguvu na akalala chini. Baada ya kulala chini akawa ameshapoa kabisa, ameishiwa nguvu, ndo watu wakaanza kumzungukia pale. Akamtoa pale ndani na akaja akamweka uwanjani. Basi baada ya pale watu ikabidi wazunguke pale na kumtazama, kila mtu akuamini na kila mmoja anaongea la kwake. Basi wakaendelea kuongea, na wakati huo ambapo sisi tulikuwa pembeni, yani huwezi amini ndugu mwandishi, niliishiwa nguvu nikawa nalia, na watu sasa akawa wanakuja, baadhi ya watu ambao walikuwa, kwa sababu dadangu wakati huo amebaki kule, mimi sipo,